Tukirudi katika masala ya laulaka, lau si wewe Muhammad, ma khuliqa Adam, asingeumbwa Adam.
Ndio.
Naambia hii ni shirki.
Ndio.
Tumevuka mipaka. Sasa mimi nashindwa kufahamu shirki kwa wapi hapa. Je, tumemwita mtume Mungu?
Ni Mungu.
Tumemwita ni mtoto wa Mungu? Tumempa sifa za rububia? Lau si wewe kusingeumbwa ama asingeumbwa Adam.
Adam, ndio.
Lau si wewe kusingeumbwa mchana ama usiku.
Wala usiku, naam.
Hii haihusiani na shirki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a.
Min jamia, ndio.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaumbia nyinyi. Tuzungumzie sisi waja, ameumbia nyinyi viliomo katika ardhi.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa ikiwa viliomo katika ardhi tumeumbiwa sisi,
Kwa ajili yetu.
hata wewe nikisema kama si wewe visingeumbwa hivi, sijakosea wala sijamshirikisha Mungu, kwa sababu Mungu ameviumba kwa ajili yetu.
Ndio, ndio. Maneno yako wazi katika Qur'an.
Aya iko wazi kabisa katika Al-Qur'an, sakhara lakum ma fil samawati wa ma fil ardi jamia, amewasakhirishia Mwenyezi Mungu viliomo katika ardhi na viliomo katika mbingu.
Ma fil ardh.
Kubakia nini? Viliomo katika ardhi na viliomo katika mbingu vote tumesakhirishwa sisi.
Mbingu ni kwa ajili ya wanadamu. Subhanallah.
Sasa hata nikisema imeumbwa kwa ajili yako ulimwengu, sijafanya shirki, kwa sababu imeumbwa kwa ajili yako wewe mtu wa kawaida.
Huu ni mtu wa kawaida.
Sasa ikiwa mtu wa kawaida ameumbiwa huu ulimwengu, vipi sayyidu waladi Adam sallallahu alaihi wasallam, bwana wa wanadamu ambaye kwamba ni mtume sallallahu alaihi wasallam?
Ndio, ndio. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo hakuna tatizo lolote kusema laulaka, na imekuja katika ahadithi mbalimbali, ila katika Mustadrak ya al-Imam al-Hakim An-Naisaburi, imekuja hadithi ya Sayyidina Adam alipokuwa ameteguka akafanya kosa, alipokuwa anaomba msamaha, akamwambia Mwenyezi Mungu, kwa haki ya Muhammad kwako nisamehe.
Ndio. Naam. Ndio.
Mwenyezi Mungu akamwambia, umemjua wapi Muhammad? Akamwambia, Rabbi, nimeona katika arshi yako kumeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nikajua maadamu kiumbe hichi umeandika jina lake katika arshi yako, basi ni kiumbe kitukufu kwako.
Kitukufu, naam.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, laula Muhammad ma khalaqtuk, lau si Muhammad nisingekuumba. Hadithi hii katika Mustadrak ya Imam al-Hakim anasema sanadi yake ni sahihi, laula Muhammad ma khalaqtuk.
Ni sahihi. Naam.
Hii ni hadithi ya kwanza. Tuende katika hadithi nyingine ya pili. Amepokea pia al-Imam al-Hakim an-Naisaburi katika al-Mustadrak ala Sahihaini, akaisahihisha.
Naam.
Kwa makini hapa na mimi kidogo, akaisahihisha al-Hakim an-Naisaburi,
Ndio, ndio, ndio. Tofauti na hadithi ya kwanza.
tofauti na hadithi ya kwanza. Hii ya pili tutaitaja.
Naam.
Ameisahihisha al-Hakim an-Naisaburi, akamuunga mkono al-Hafidh adh-Dhahabi katika at-Talkhis.
Al-Hafidh al-Dhahabi.
Naam, katika at-Talkhis kuisahihisha.
Naam. Naam.
Akamuunga mkono al-Hafidh as-Subki, al-Imam as-Subki katika Shifa usiqam, akaisahihisha hadithi hiyo.
Ndio.
Na al-Imam al-Bulqini ambaye kwamba ni mujaddid wa karne ya 8, vile vile ameisahihisha katika fatawa zake.
Al-Bulqini.
Na Ibn Hajar al-Haytami katika al-Fatawa al-Hadithia vile vile ameisahihisha hadithi hii
Ndio.
ya Ibn Abbas.
Ndio, ndio. Ibn Abbas.
Nasema
Tuna wanazuoni zaidi ya 4 hapa, 5.
watano takriban, na pengine kuna na wengine pengine hatujawafikia.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Hadithi yenyewe ni kuwa Ibn Abbas anapokea, anasema imekuja katika hikam zilizoteremshiwa Sayyiduna Isa alayhi salam, kuwa waamrishe ummati wako wamwamini Muhammad, waamrishe ummati wako wamwamini Muhammad.
Naam. Umati wako muamini Muhammad alayhi salatu wasallam.
Kisha ikaja lafdhi laula Muhammad ma khuliqa Adam,
Allah, Allah. Hadithi.
ile ile iliyotumika pale katika Maulid ambayo kwamba anatoka mtu anakwambia ni shirki, imekuja nasi hiyo hiyo katika hadithi, laula Adam au laula Muhammad ma khuliqa Adam, lau si Muhammad asingeumbwa Adam, wala khuliqa an-nar, wala usingeumbwa moto.
Ndio. Katika hadithi. Laula khuliqa Adam. Adam, naam, alayhi salatu wasallam.
Bali imekuja katika lafzi laula Muhammad ma khalaqtu Adama, lau si Muhammad nisingemuumba Adam, ma khalaqtu an-nar, wala nisingeumba moto.
Moto.
Na hadithi ni ndefu yaendelea. Kwa hivyo kuwa kusema kuwa Mtume Muhammad kama si yeye asingeumbwa Adam ni nasi iko katika hadithi na imesahihishwa na aima ambao kwamba tumewataja.
Katika hadithi. Allah, Allah.
Na hili ni jambo ambalo kwamba lipo kwa wingi katika vitabu vya ulama wa umma.
Katika waulama.
Yani ukija leo ukipanda kwenye mimbar ukasema shirki, ushawatia katika shirki maulama wa umma wasiokuwa na idadi, wale ambao kwamba wametufikishia dini, wale ambao kwamba wametufikishia ilmu.
Waislamu wote takriban.
Nitakupa mfano. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Sheikhul Islam katika Majmuu al-Fatawa mujallad wa 11 safha 96 anazungumzia fadhila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema Mwenyezi Mungu amempa mtume mambo ambayo kwamba hajampa nabii yoyote wala malaika.
Naam. Ibn Taymiyyah. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Amemkusanyia manabii katika usiku wa Israi kimwili katika Baitul Maqdis akawaswalisha, kisha akamkusanyia pia kiroho katika mbingu.
Ndio, ndio. Mbingu na.
Kisha akatoa maneno Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema, min huna qala man qala laula Muhammad ma khuliqa al-alam.
Allahu akbar, Allahu.
Asema kutokana na maana kama hii, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyompenda kiumbe chake huyu na namna alivyomwandalia mazingira makubwa, asema laula, ndo maana watu wakasema ama ikasemwa kuwa lau si Muhammad kusingeumbwa ulimwengu.
Ndio. Maneno kama
Maneno ya nani?
ya Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, naam.
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kimtazamo wake asema ingawa hayajathubutu katika hadithi kiupande wake, ingawa hajathubutu, lakini kimaana yako sawa.
Yeye anaona ameiheshimu.
Asema kimaana iko sawa kabisa. Sasa sijui tutamuita Ibn Taymiyyah naye ni mushrik. Tutake kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, tuwashike mufassirina.
Naam. Naam.
Ar-Razi katika tafsiri yake Mafatihul Ghaib ama Tafsirul Kabir, alipokuwa anafsiri alam yajidka yatiman faawa, hakukupata wewe ni yatima.
Naam. Naam. Faawa.
Asema Mwenyezi Mungu alimpata Mtume Muhammad akiwa ni yatima mdogo katika Maka, akawa Mwenyezi Mungu mwenyewe anatawala kumlinda na kumhifadhi.
Ndio, ndio.
Kisha akatia maneno akasema, ikiwa ulimwengu wote ameumba kwa ajili yake, atashindwa kumwangalia yeye akiwa ni mdogo?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Maneno ya Imam Razi imekuja katika baadhi ya akhbar, laula kama khalaqtul aflak, lau si wewe nisingeumba hizi aflak.
Hizi nyota na sayari zote
Naam. Sasa haya ni maneno tumemwona al-Imam Ibn Taymiyyah, tumemwona Ar-Razi, al-Imam Al-Alusi katika tafsiri yake vile vile alipokuwa anafasiri maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna fatahna laka, tumekufitahia wewe.
ya Imamu Razi, Ibn Taymiyyah, al-Imamu Razi. Naam.
Asema hapa fathi ilikuwa kusudiwa Makka, na Makka ndio ummul qura, ndio mama wa vijiji, ndio mama wa ulimwengu wote.
Ndio. Ulimwengu mzima. Ndio.
Sasa ikiwa anafitahiwa yeye, dhamiri iko wazi kabisa. Kuna nini ikiwa kusema mulimwengu ameumbiwa yeye? Al-Alusi sijui kama tutamtia katika shirki huyu naye.
Subhanallah, subhanallah.
Al-Imam An-Naisaburi katika tafsiri yake vile vile ametaja maneno kama hayo.
Ndio.
Al-Imam Al-Ajuri katika kitabu chake, kitabu Ash-Sharia maarufu, ametaja, naam, ametaja maneno kama hayo.
Al-Ajuri ama naam.
Sawa. Al-Hafidh Al-Qastallani katika waliosherehesha sahihi ya Imam Al-Bukhari katika Al-Mawahib Al-Ladunniya ametaja maneno kama hayo. Al-Imam Suyuti katika Al-Khasa'is Al-Kubra ametaja maneno kama hayo. Al-Imam Ad-Dumyati katika I'anatu At-Talibin ametaja maneno kama hayo. Al-Imam Sharbini katika Mughni Al-Muhtaj katika ambayo ni sharhi ya Minhaj ametaja maneno kama hayo.
Ndio. Kama haya. Ndio.
Aima hawana idadi.
Ndio.
Al-Qadhi Iyadh katika Shifa ametaja maneno kama, yani kiufupi aima hawana idadi.
Ndio, ndio. Qadhi Iyadh. Allah, Allah.
Hawa tuliowataja ni Al-Qadhi Iyadh katika mabwana wa salaf, katika wakubwa tabi'in pengine, lakini katika mabwana wa salaf.
Al-Qadhi Iyadh ni katika tabi'in sayyid. Wakubwa, naam. Naam.
Sasa wote hawa ni aima wakubwa wakubwa. Ibn Rajab al-Hanbali katika Lataif al-Ma'arif ametaja maneno kama hayo. Ibn Dihya al-Kalbi ametaja maneno kama hayo. Yani hatuwezi kuwahesabu wote.
Allahu akbar.
Sasa hawa aima wote hawa changanya na wale ambao kwamba wamesahihisha hadithi ya Imam al-Hakim, sawa, mweke al-Bulqini, mweke al-Dhahabi, mweke al-Imam as-Subki, mweke na mwenyewe al-Hakim, wote hawa na Ibn Hajar al-Haytami.
Hawafai lil asaf. Naam. Ibn Hajar al-Haythami. Naam.
Sasa waeke wote hawa ulama wa umma, alafu waambie wote hawa ni washirikina, watie katika shirki.
La ilaha illa Allah.
Matatizo.
Wanategemewa katika hadithi na fani mbalimbali.
Naam, maulama wakubwa ambao kwamba wamejadidi dini. Leo sisi tunufaika kwa kupitia vitabu vyao, ilmu ambayo kwamba tuipata.
Subhanallah.
Huyo mwenye kupanda mimbar kutoa khutba ama mwenye kutoa darasa katika msikiti mpaka arudi katika vitabu vya hawa ndio asome. Leo wote wote katika shirki.